Jambo la kwanza, nataka kila mtaalamu aliyoko hapa aiangalie Dar es Salaam kama nchi. Dar es Salaam inatajwa katika moja ya mikoa au majiji Afrika ambayo yanategemewa kuwa metropolitan katika ukuaji wake. Miji mikubwa yote duniani ambayo imekuwa na miji mingine yote Afrika ambayo imekuwa, Dar es Salaam inatajwa kwamba inakuwa kwa kasi na itakuwa ni metropolitan city baada ya miaka michache ijayo. Lakini ukiangalia katika takwimu, Dar es Salaam kwa sasa na kwa target na kwa sensa ya mwaka 2022 inatajwa kwamba ina watu milioni 5,383,728. Lakini ukiangalia mwaka 2022 imeshapita, tuko 23, tuko 24 na sasa tuko 25. Ni ukweli usiopingika kwamba watu huzaliwa na kufa. Tunapima kwa birth rate, tunapima kwa death rate. Lakini katika taifa haiwezekani watu wanaokufa wakawa ni wengi kuliko wanaozaliwa. Kwa huu ni ukweli kwamba watu wameongezeka zaidi. Dar es Salaam inatajwa kwamba muda wowote na hasa hata kabla kufikia miaka 2045, miaka 2050 inaweza kuwa na zaidi ya watu milioni 17 Dar es Salaam peke yake. Sasa kama tutakuwa na watu zaidi ya milioni 17, fanya projection ya mambo yafuatayo au anticipate yafuatayo. La kwanza, watu zaidi ya milioni 17 watatembea kwenye barabara zipi? Na watu zaidi ya milioni 17 watatibiwa kwenye vituo vya afya vipi? Watasoma shule zipi? Na kadhalika na kadhalika. Hoja yetu iliyotuleta hapa, bandari ya Dar es Salaam ni moja bandari inayotajwa kuwa ni kongwe, pengine ukilinganisha na bandari zingine zote. Na wakati bandari hii ya Dar es Salaam inakuja hapa ilipo, mji huu haukuwa hivi ulivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana, sasa mji umekuwa na bandari iko katikati ya mji. Sasa baada ya kuwa katikati ya mji bandari, kuna conflict hapa zinatokea. Moja, bandari inahitaji kuservice katika kutoa huduma. Wakati huo huo raia wanahitaji kusafiri na kutembea kwenye barabara zao. Sasa kwenye value chain ya hiyo logistic ya bandari, kutoka bandari kwenda huko sehemu nyingine, tumejikuta barabara zetu zimebasti. Ndio maana tumemuita mkuu wa wilaya wa Kigamboni, mkuu wa wilaya Temeke, mkuu wa wilaya ya Ilala. Lakini ukija hizi njia sasa zinazoenda Temeke, zinazoenda Kigamboni, hali ni worse. Nafikiri ndugu yangu ma-ACP mlioko hapa, kuanzia Bwana Sule, Mbao, Mwijage, Kamugisha, nafikiri mnafahamu mambo haya yote kwamba njia zimebasti. Sasa kila unapokwenda kunakuwa kuna malori yamepaki, wewe unadhani yamepaki, lakini kumbe yako ni move. Sasa concept ya uchumi na ukuaji wa uchumi katika taifa lote huwezi kuielezea concept hiyo bila kutaja miundombinu ya barabara. Never. Kwenye economic growth, moja ya jambo ambalo linapima economic growth ni moja ya masuala kama haya ya uwekezaji bandarini, uwekezaji wa infrastructures na vitu vingine. Hii economic growth lazima tuiconvert ili mwananchi wa kawaida akaielewe kwa kutumia concept ya economic development. Sasa jambo hili ambalo linalalamikiwa leo na watu, au jambo hili ambalo leo lipo tayari hapa, mjazano wa magari, limeibua malalamiko makubwa. Watu wanaingia kazini saa 3, saa 4, saa 2:30. Ukiwauliza anasema tulikuwa kwenye foleni.
Sasa mimi nimewaiteni leo tuje kila mmoja ajiulize hii hali anaionaje. Tukiruhusu wananchi walalamike na walalamikie hizo foleni, manake logic au conclusion sahihi kutoka kwenye logic ambayo nitaiunda inasema kama Mheshimiwa Rais amewekeza na ameita private sector kuja kuwekeza kwenye bandari yetu, na matokeo yake yamekuwa ni meli kuja nyingi kama ambavyo mtendaji wa bandari ya Dar es Salaam amesema, je, tuahirishe malalamiko ya wananchi kwa kurudi tulikokuwa katika bandari au nini kifanyike? Lakini leo ICDs kwa ndugu zangu akina Amerika ziko nyingi kabisa, ICDs zimetawanyika. Ukienda bako kina Lode zimetawanyika kwenye makampuni yao na haziko hapa, kwa sababu ICD ni extension tu ya hii bandari ya maji. Lakini kwa kuwa haya maji hawezi kuyahamishia kila mahali, wanahamisha shughuli za kibandari kwenda kuwa operated kwenye kavu. Ndio maana inaitwa bandari kavu, kwamba tumesema hii bandari ya majini imejaa, hatuna namna ya kutunza mizigo. Tukisubiri procedures zote za KTRA na vitu vingine vyote vya kikanuni, inawezekana mizigo hapa ikajazana. Hebu tuite tena mkono wa private sector utusaidie kutunza hii mizigo local na transit, ambayo baada ya muda ni operation ni extension tu ya hii bandari ya kawaida. Manake ni kwamba bandari hii ingelikuwa inajitosheleza hapa pote, very likely hata hizo ICDs zisingekuwepo. Lakini wakasema tuweke mkono wa kushoto wa kufanya kazi na TPA. Sasa tunafanyaje? Hali imekuwa ni mbaya. Na hivi ninavyozungumza lori halijawaka moto moja. Likiwaka lori moja ambalo hatuombei, hebu imagine magari mangapi yataungua. Kwa hiyo jambo la kwanza nalotamani sana, ndugu zangu mlio katika sekta hizi, hebu njoni na mawazo, tunazitoa wapi barabara kwa namna ipi ili tuchepushe malori kutoka kwenye hizi njia kuu yapite kwenye njia zingine kwenda kutokea mahali pengine. Leteni ubunifu, tunafanya nini? Yawepo mabarabara haya ya juu yanayo connect. Leo watu waanze kulipia. Mheshimiwa Rais amezungumzia masuala ya engagement ya private sector. Sio lazima iwe kwenye SGR au kwenye kitu gani au kwenye bandari, hata kwenye barabara. Barabara za kulipia una engage private sector au watu wa jiji. Chini ya ndugu yangu mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wako pale. Pesa mnapoitoa kwenda TARURA inabidi ifike wakati pesa iende kwa investment, kwamba tukae mezani, mtairudishaje fedha yetu? Mnaingia kwenye ubia na private sector kwa 70 kwa 30, unaweka bilioni zako 50, bilioni zako 100, bilioni zako 200 kwa miaka 5, then unakuwa mfaidika for life. Lakini umeweka pesa kwa ajili ya investment. Kwa sababu dunia yetu inavyozidi kwenda, mifumo ya kikodi inabadilika. Na inapobadilika lazima iende kuwa ni mifumo ambayo ni ya kisayansi zaidi. Sasa hiyo ni namba moja, kwa maana mabarabara. Tufanyaje? Wa viongozi wetu wakifika hapa, tutakuwa tunasimamisha magari vile vile. Unajua sisi kwa sababu ni viongozi, kuna muda tunaweza tusielewe hili vizuri. Lakini tunaposimamisha pale yale magari tunahitaji ubunifu. Barabara inatoka juu inakwenda airport. Barabara inatoka juu inakwenda kutua mahali fulani. Mtu anataka kupita hii barabara, kama hakuna mtu yote anayepita anailipia. Na kama anataka kuwa memba atailipia kwa mwezi. Dar es Salaam hii inawezekana. Lakini jambo la pili, watu wa TRC. Leo hii tuna treni hapa mjini hapa, tuna treni, lakini mkiangalia treni nadhani jiji kama mnafaidika, mnafaidika kwa asilimia 0.00, masifuri yanakuwa mengi sana. Tufanyaje ili jiji, mkoa mkubwa kama huu, uweze kuwa na jambo la kudumu?
Linaloonekana, niliwaambia hivi, hii miradi hapa wote tumesoma, lakini usomi wetu unatofautianaga kwenye vitu vinavyoonekana. Hebu imagine mtu aliyesema hiki kiwe chuo kikuu cha Dar es Salaam, unafikiri yule mtu usomi wake ulikuwaje? Aliyesema hiki kiwe chuo kikuu cha Dar es Salaam, usomi wake ulikuwaje? Nenda chuo kikuu pale cha Dar es Salaam, nenda hall 5, nenda hall 2, yamejengwa miaka ya 70, sio ya 80, sio miaka ngapi huko, lakini alikuwa ni zaidi ya ghorofa 5. Hebu niambieni alikuwa ni nani huyu? Sasa kwenye upande huu wa maleli huu, nyinyi wenzangu hamuioni Dar es Salaam kwamba sasa inahitaji kuwa na reli nzuri ya kisasa ambayo haiingiliani na mtu yoyote, labda TANROADS ndio walete ugumu. Inajinyonga tu, inapita pita tu juu juu hivi, inapendezesha mji wetu. Anataka kwenda Bunju, Gongo la Mboto, Mlimani City, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mjini. Hiyo picha wenzangu haiwaji. Kama nchi leo imejenga SGR ya kuelekea Dodoma zaidi ya kilomita 400. Sisi hapa tuna kilomita 400 hapa. Maana sisi tukijenga sana hapa kilomita 100. Ubunifu huu mtu wa kawaida anaweza akasema mkuu wa mkoa unaongea kitu gani? Lakini ukifikisha miaka 60 ukigeuka nyuma na ukakumbuka kwenye hiki chumba, utaona hicho kitu tunachokiongea kimetokea. Ndio utakuja kujua kwamba mawazo huwa hayaanzi leo. Yaani mawazo huwa yanaanza taratibu, halafu resources zinafuata. Huwezi kumobilize resources kama hujui unataka za nini. Lakini leo askari akikosekana tu kidogo barabarani, magari yameshaumana. Manake nini? Watu wameshajituni kwenye akili. Sasa hivi hatuheshimu taa, tunamheshimu askari kwanza. Kwa hiyo ukikuta taa, mtu anaona hamna askari hapo. Akiona tu anachelewa, hamna askari kwani pale? Kwa sababu taa haina maana. Leo Dar es Salaam tumeweka mataa mengi, yale yote yale ni kama geresha tu. Lakini baada ya muda ukikaa kama dakika moja, vipi hamna askari huko? Hamna. Ndio maana hamna. Tumeshaelekeza watu kujituni kwamba askari ndio taa. We need technology. Kwa rasi utakapokaa na wenzetu wa upande wa pili, wataalamu watoe mawazo. Wanahitaji kitu gani? Nafahamu wakati fulani kunaweza kuwa kuna ugumu, lakini tubuni mawazo. Mimi I'm very sure. Unajua nyinyi ndugu zangu, vile unajua ukikutana na Mheshimiwa Rais akakwambia hivi unahitaji nini hapa Dar es Salaam, kama haujapata mawazo ya wataalamu, unaweza kumwambia hapa mjini nahitaji bajaji. Kama hujapata mawazo ya wataalamu, na Mheshimiwa Rais akaenda kukununulia bajaji akakuletea, kesho utakwenda utakuta zile bajaji haziendi mbele wala haziendi nyuma. Ndio unaanza kusema kumbe ningekutana na Mheshimiwa Rais pale ningemwambia anahitaji miundombinu mipana ya barabara. Lakini unaitoa wapi kama haijatoka kwenye kinywa cha wataalamu? Kwa sababu mimi nikitazama naweza nikasema hapa panahitajika tuta, hapa tuta, hapa tuta. Lakini wewe mtaalamu ukija unasema a, hapa tuta halihitajiki. Si kama mnaelewa mpaka hapo? Je, hii ni wataalamu. Ndio maana nataka na rasi mpe maandiko sahihi ili sisi tusaidie kwenda kwa mamlaka tuizungumzie Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kigamboni na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Temeke na mkuu wa wilaya wa Ilala, wajibu wetu kwa sasa tunapoelekea katika masuala ya kampeni za nchi kisiasa, hatuhitaji kuona utitiri wa foleni. Wapo watu wenye majaribio ya kufanya mambo ya hovyo, kujifichia kwenye mafoleni. Tunahitaji barabara ziwe wazi. Tunafanyaje kuwa wazi? Kama kuna changamoto ya kimifumo iko huku bandarini, kuna changamoto ya kimifumo iko TRA, kuna changamoto sio ya vitu gani, tukaisolve. Mimi ninachokihitaji barabara ziwe wazi. Barabara sasa hivi mtu Kigamboni sasa hivi hakuna hata appetite ya kwenda huko. Full malori matupu. Mandela Road haitazamiki. Huko Temeke huko ndo sijui, yani sijui tuite Temeke malori au sijui tuite kitu gani. Ni malori kila mahali.
Lakini pia wenzetu wa TANROADS tuliwaambia kuna wakati fulani hatuhitaji lori lipaki kwenye road reserve. Na ndugu zangu ma RTOs mko hapa, huwezi kununua lori kwa kutegemea parking ya barabara ya serikali, ni uchafu. Lori umenunua uwe na parking yako, lakini leo watu wanalala pale kwenye reserve ya barabara. Sasa mimi na ambulance nimepakia mgonjwa, nataka nipite kwenye hii reserve, napitaje? Nini maana reserve?